Scenario huu mwendelezo wa Jadon Sancho pamoja na kocha Ten Hag, ambayo inaripotiwa kuwa Jadon Sancho bana ameweza kuondolewa kwenye group la WhatsApp ambalo Erik ten Hag na wafanyakazi wake hutuma taarifa muhimu kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza wa Manchester United, huku tetesi za uhamisho Januari zikiongezeka kwamba Sancho huenda akaondoka Manchester United. Aliingia kama dhahabu kwa namna ambavyo United walitoa kibunda kikubwa kwenda kumchukua pale Dortmund, usajili mwingine mkubwa wa Sancho kuja United, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa
Yeah, nadhani ni mwendelezo ule ule Edgar, ambao nadhani ni jinamizi ambalo lipo Manchester United. Tangia aondoke Sir Alex Ferguson, Manchester United wamekuwa wakitumia pesa nyingi sana kujaribu kupata sajili za wachezaji ambao by that time wanakuwa ni wapo katika ubora mno. Unakumbuka mtu kama Paul Pogba, Jadon Sancho mwenyewe, Anton, Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta zile wachezaji ambao wanaamini wapo bora na kujaribu kutoa gharama zozote zile na kuwapata, lakini wameshindwa kudeliver kile kitu ndani ya Manchester United.
Kubwa naam, Maguire,
Sijajua shida kubwa ya Manchester United mpaka sasa hivi ni nini, kwa sababu toka ondoke Sir Alex Ferguson, Edgar, nikikwambia nikutajie majina ya wachezaji waliopita Manchester United, kina Dimitri Payet, kina Alex Sanchez, wale wa moto, kina Edinson Cavani, kina ambao wapo Di Maria ambao wapo kwenye moto, lakini nikikwambia unitajie jina la mchezaji wa Manchester United toka ondoke Sir Alex Ferguson ambaye unasema huyu kwa hela ambayo tumetumia alideserve kuvaa jezi ya Manchester United, unaweza kukuta hupati jina hata la mchezaji mmoja,
Di Maria, au imetulipa, yani pesa ndefu ambayo tumeitumia imelipa ya yeye kuwa kwenye kikosi cha United.
angalau hata nusu, yani imelipa. Kwa hiyo kina Angel Di Maria ambaye ni wa moto, unajiuliza ni jinamizi gani ambalo linawakuta United. Kina Romelu Lukaku, Di Maria ametoka Madrid kaja United, tukasema labda ni ameflop, kaenda timu nyingine, tunaona Di Maria amerudi kuwa wa moto. Kwa hiyo yawezekana kuna shida kubwa ndani ya Manchester United ambayo inaendelea kuwatafuna
Na hiyo iko kwenye uongozi ama iko wapi?
na huenda isiishie kwa Jadon Sancho, kwa sababu Marcus Rashford wa msimu uliopita sio Marcus Rashford wa msimu huu hapa. Yule Antonio Martial kipindi kile Martial wa moto, yani unaweka kulia bam, unaweka kushoto bam, katikati ndio usiseme. Sasa hivi unamtaja Martial, yani unatamani hata wasimuuze. Na sio tu kwa wachezaji ambao Manchester United anawanunua hii shida, hata wale wachezaji ambao wanatoka kwenye academy za kwao wao wenyewe, hakuna lile jina ambalo limewahi kutikisa dunia kiasi cha kwamba kila timu inaitolea macho jina la mchezaji wa Manchester United. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo ndani ya Manchester United kinawatafuna, na unapokuwa unacheza klabu kama Manchester United ni lazima uwe tayari ndani ya moyo wako kuipambania jezi ya Manchester United.
Okay.
Yeah, na Sancho na Ten Hag ipo siku tutakuja kusikia wamepigana, kwa sababu kwa namna ya mwendelezo ambao kwa namna,
Lakini hawakutani.
Nadhani sio kwa Sancho tu, yani huu utakuwa ni mwendelezo wa Ten Hag kutoelewana na baadhi ya wachezaji Manchester United.
na sio tu Ten Hag, Jose Mourinho wakati yupo Manchester United kuna kipindi naye alikuwa haelewani na wachezaji ya Paul Pogba ni mmoja wapo, alikuwa haelewani kabisa.
Pogba ni moja wapo.
Ten Hag naye amekuja, unaona kuna wachezaji ambao haelewani nao. Kipindi cha Ole Gunnar Solskjaer naye unaona kulikuwa na hizo sintofahamu za baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo huenda ni system nzima ya Manchester United imeremaa. Yaani ujue Sir Alex Ferguson kutoka sijui 90 na ngapi mpaka zaidi ya miaka 20, si ndio?
2013.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira yawezekana ambao yalikuwa tayari yashatengenezeka, unaambiwa. Yaani mazoea hujenga tabia. Huenda kuna tabia ambayo tayari ilikuwa ishaingia kwenye timu ya Manchester United, timu nzima.
Okay.
Kwa hiyo ili kuibadilisha ile tabia, kwa sababu sidhani kama makocha wote ambao wamepita Manchester United ni wakorofi, ama wachezaji wote ambao wanapita Manchester United ni wakorofi. Lakini kwa nini hichi kitu kinaendelea kutokea kila kocha, kila mchezaji, kila kocha, kila mchezaji? Kuna shida ambayo ipo mwanzoni kabisa kwenye system ya Manchester United.
Okay.